Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Fika kwa ajili ya tuzo za TMA na tunaona anko umependeza kweli kweli. Ni kipi hasa unatarajia kukiona huko ndani?
Napenda kuona maajabu ya tuzo, lakini kikubwa zaidi naamini hii ndio itakuwa tuzo ya mwisho kumiliki serikali. Tuzo itakayofuata itamiliki sekta binafsi, ili tuweze kupata kipaumbele cha wasanii husika wahusike. Na haiwezekani serikali ikafanya kila kitu, umefanya elewa. Maana muamuzi wa mamlaka ya kusema ili sawa ili sio ni mamlaka. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kizuri. Cha kwanza serikali imetufungulia njia. Cha pili mimi naamini kampuni kama Serengeti. Serengeti ina vyanzo viwili. Serengeti utalii na Serengeti Breweries. Inaweza ikachukua ibada ya Kilimanjaro, inaweza ikachukua na makampuni mengi, sekta binafsi. Kwa hiyo tunazungumzia, nimekuja kusema kwamba nishukuru serikali na nishukuru awamu ya Samia Suluhu Hassan kuwapa mikopo ya wasanii, lakini awamu ya Samia kufungua upenyo kwa hili jambo. Sasa ni muda wa sekta binafsi kuliimarisha hili jambo. Lakini kikubwa niwaambie, unamsusia nani?
Hapo uliposema watu binafsi, sekta binafsi ni fursa kwao, hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ulivipanga kipindi kile ulichochaguliwa kuwa msemaji wa wasanii.
Ndio vitu nilivyovipanga na tungekaa mezani, lakini nishukuru wizara chini ya Dokta katibu wetu mkuu Ayub amejitahidi, BASATA imejitahidi, naibu waziri amejitahidi sana, waziri husika. Tufike mahala tusiamue kususa, tuamue kuungana kwa ajili ya kujenga. Tusijenge usanii mpaka kwenye vitu muhimu. Tungekubaliana na hili lingekuwa mwongozo, tungejenga. Lakini ona Mungu alivyokuwa na maajabu yake, pamefurika.
Anko, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na wasanii, na kama unavyosema mwenyewe tunasusa, tunamsusia nani? Kuna baadhi ya wasanii ambao pengine kwa maneno yako wamesusa na umewahi kuongea nao kuhusu bana, usisuse, unasusa, unamsusia nani? Acha tuende tukachukue tuzo zetu. Kuna msanii yoyote ambaye umewahi kuongea naye hilo?
Nimeongea na wasanii wote kukubaliana na hili, lakini likaonekana hili jambo kama watu wana faida. Lakini mimi niseme tu serikali imeinvest na ndio maana tuko hapa. Serikali inatuhitaji na ndio maana tuko hapa. Huwezi kususia babako amejenga nyumba eti wewe ukasusia chumba. Wewe unajua tofali limejengwaje? Wewe unajua wewe tofali limejengwaje? Unajua wewe? Poa.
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 Anko,
Wewe babako amejenga nyumba, wewe eti unasusia chumba kibovu, ungelala humo? Foolish.
Anko, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlitupiana maneno na naibu waziri sasa hivi Mwana FA, lakini najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia kwa umakini kabisa kazi zake. Vipi kwa muda wote ambao ameteuliwa mpaka sasa hivi yupo pale, unaonaje kazi zake?
Mimi ni kaka yake, rafiki yangu, naongea naye masaa 24 ninavyotaka mimi na anavyotaka yeye. Mteule wa rais anuniwi, ndugu yangu, utakuja kujikuta uko Mpambele unalima. Mteule wa rais, rais anapomteua mteule wake, wewe unatakiwa utii. Mimi ni raia, mimi ni Steve Nyerere, msanii raia. Mimi natakiwa nimheshimu rais, natakiwa niwaheshimu wateule wake. Mimi nani? Leo nimnunie Mwana FA? Siwezi. Mimi Mwana FA akisema yena yena, na mimi nasema yena yena. Anasema nasema.
Vipi mshakaa labda ukasema bana, zile quarrels zetu za mara ya kwanza bana tuzifukie bana, mimi sasa hivi tuko sawa kabisa na wewe mheshimiwa.
Nimefanya vikao naye 50. Nadhani katika wasanii nimefanya naye vikao ni yeye. Tunafanya vikao vya kujenga industry. Hatufanyi vikao vya kubomoa industry. Ni rafiki yangu, Na huwezi kuwa kiongozi bora bila kukosolewa, haiwezekani. We nani? We nani? Lazima wapatikane watu watakao kuchallenge.
Lakini pia tumeona tuzo hizi ni zimebase kwenye music. I mean music kama zinavyosema zenye Tanzania Music Awards. Vipi kwa upande wa movie ambao moja kwa moja unakuhusu wewe Mr. Steve Nyerere?
Moja ya vitu ambavyo leo nataka niviseme, industry ya filamu inakosewa sana,
Kwa nini?
na ndio industry ya kubwa, inaajiri vijana wengi. Natamani siku moja The Don hapa tulipokuwepo ifanyike tuzo za filamu hapa au Mlimani City. Ukweli hauna dhambi, utanichukia, lakini siku moja respect.
Kwa kama unatuma maombi yako hapa ya tuzo za filamu na natamani uzitume salamu moja kwa moja kwa mtu anayehusika. Kwamba na nyinyi waigizaji mnaomba tuzo zenu.
Mimi situmi salamu kwa sababu wateule wa rais huwezi kuwatumia salamu. Nataka niseme tu hongera sana, wamefanikiwa, limewezeshwa, limeweza. Congratulations Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, congratulations Makamu wa Rais Isidori Mpango, Waziri Mkuu na wizara husika na wadau wa sanaa, lakini kikubwa wasanii wenyewe wa filamu. Mpaka anafanyika hapa kwenye Bongo Flava, inamaanisha nyie hamjajipanga, hamjui kesho yenu, mnapambana kugombana, mpambani kujenga. Industry ya filamu lazima ijielewe. Leo hii katika dunia na East Africa watu wote wanatazama tamthilia Jua Kali, Uba na zingine nyingi. Why msipate vision kama hii ya kualika mpaka wasanii wa nje wa industry ya filamu kuja hapa? Ni kutokana kwamba mnakosa miko ya kupendana, mnakosa miko ya kusababisha kufanya kitu, mnatengeneza miko ya kutengana. Ni dhambi, na mnaipa kazi serikali kuwasaidia nyinyi. Serikali kazi yake ni kuinvest kwenye kitu bora. Serikali kazi yake sio kuinvest kwenye kitu ambacho kinaachanisha watu. Kwa hiyo mimi niseme kama tunataka kitu kama hichi, tupambane kuinvest kutengeneza ubora wa industry, tutafanikiwa.
Kama unavyosema mwenyewe kwamba ukweli hauna dhambi, si ndio? Tunaona watu kama Mwijaku, Baba Levo, wao pia huwa wanasema mambo yao ambayo wanaona yako sawa kwa upande wao. Unahisi tunahitaji watu kama wakina Mwijaku kwenye industry ya filamu na muziki au tuwapunguze kidogo?
Naomba nimalizie kwa kukuambia, na hapa namalizia, sitaongea tena. Hatupo hapa kwa ajili ya kumsema Mwijaku, hatupo hapa kwa ajili ya kumsema Baba Levo. Hao nao ni watangaza nchi yetu. Kila mmoja anatangaza nchi yetu kwa njia yake. Mmoja anatangaza nchi yetu kwa hii udambwi udambwi mnaita. Umenielewa eh? Kwa hiyo mkianza kusema kwamba huyu hivi huyu hivi, tunakosea sana. Mimi katika mtu namsifia aliyejiamua kujitanguliza mbele ni Mwijaku, ni Baba Levo. Wamesoma, wamefanikiwa, lakini wameamua kwamba kukaa kwenye site A na wamefanikiwa. Dadangu, elimu na hekima sio baba mmoja. Hekima kwanza, elimu inakuja. Sasa unapomzungumzia Chawa, Chawa nimemaliza.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.